Ana anasema ni mshtuko mkubwa sana ambao aliupata, kwa sababu kila kitu nyumbani aliacha salama. Hii inatoka wapi tena? Haya mambo yanatokea wapi? Anasema nilishuka kwenye gari haraka sana, na niliposhuka tu nilimuona dadangu ambaye ni dada yetu wa kwanza. Alisogea pale na akaniambia ulikuwa wapi? Nikamwambia kuna nini? Akasema akili yako lini itatulia? Ulikuwa wapi na kuuliza. Nikamwambia kuna kitu gani? Mbona sielewi, kuna tatizo gani hapa nyumbani? Akasema ndicho ulichokuwa unataka. Lakini kwa sababu pia kulikuwa na watu wako pale, wakasogea, na hapo ndipo nilipogundua nyumbani kuna msiba. Nani amefariki? Ni mamangu mzazi. Nililia sana kwa uchungu, na wala sikulia kwamba nimelia kawaida, nilisikia uchungu sana. Ni mamangu na nampenda sana, pamoja na maisha tuliokuwa tunaishi kukwaruzana mara kwa mara, ya kunionya na kuona kama ni msumbufu kwangu, iliniuma sana. Niliuliza imekuwaje? Hakukuwepo hata na mtu mmoja wa kunieleza kwamba ilikuwaje, lakini ni msiba. Kumbe mama amefariki toka siku ya jana, yani leo msiba unaendelea. Na mimi nilizima simu, sina taarifa zozote nyumbani. Niliumia sana moyo wangu. Dadangu alisema unalia nini? Na hii nakumbuka alizungumza mbele ya watu pale msibani. Unalia nini? Wewe si mnafiki. Kweli unaondoka, mama anataka kuongea na wewe. Mama anatusumbua mpaka dakika za mwisho anataka kukuona. Unaondoka unazima simu, mama katika stress. Sasa ameondoka, unalia nini? Lakini kiukweli nililia kwa uchungu kwa sababu sikutaka yatokee haya. Na sikutaka kabisa yatokee haya. Ndugu zangu walinishambulia, wote walinishambulia, majirani wanasema huyu binti amelaaniwa. Mama yake kumbe alitaka waongee naye, aliondoka na kuamua kwenda kwa wanaume kama kawaida yake. Maneno haya niliyasikia watu wengine wakizungumza, iliniuma sana. Baba aliniambia, mwanangu, usijihukumu kuona kwamba wewe umesababisha kifo cha mamako, kwa sababu haukuwepo, ndio maana haya yote yanatokea. Lakini tuna nafasi ya kuweza kumpumzisha mama kwenye nyumba yake ya milele. Ana anasema basi ulikuwa ni msiba, utaratibu unaendelea kufanyika, na mwisho wa siku alipata nafasi kwenda kuupumzisha mwili wa mama kwenye nyumba yake ya milele. Tuliweza kurudi nyumbani tumemaliza msiba kama kawaida. Mnarudi na watu, lakini siku zinavyozidi kusogea mbele watu wanasambaa. Vikao vilikuwa vya kutosha, wengi wakinituhumu mimi nimekuwa chanzo cha mateso ya mamangu, kwa sababu kipindi kirefu nimekuwa nikimuumiza kwa mfumo wa maisha ambayo nayaishi. Nakumbuka babangu aliniambia kuna vitu ambavyo mamako alikuwa akilia usiku na mchana akikuombea ubadilike. Ubadilike. Mamako alikuwa anasema haamini kama wewe ni mtoto wake aliyekubeba tumboni miezi 9. Leo unageuza, unauza mwili wako kwa wanaume. Hivi vilikuwa vinamuuma sana. Sasa kwa kubadilika ni wakati huu sasa. Badilika ili umwenzi mamako na kuyasikiliza yale mamako alikuwa amezungumza. Ni kweli kuna watu wanaweza wakakuona ni binti mbaya, ila mimi babako bado naamini una nafasi ya kubadilika. Dada alikuwa anasema sasa una uhuru sasa hivi, nenda kwa wale wanaume ambao unaona wewe utaishi vizuri ukiwa karibu nao. Unadhani unaweza ukatembea na wanaume dunia nzima ukawamaliza? Uwezi ukawamaliza, watakumaliza wewe. Nenda kwa uhuru, uende huko. Dada alikuwa akiniambia huku akinisukuma kwamba niende. Niliumia sana moyo wangu, nikasema jamani, mimi ninakosa hata nafasi ya mwisho tu kuzungumza na mama. Mama alikuwa anataka kuniambia kitu gani? Hivi ni vitu ambavyo niliweza kuvitafakari sana. Sikuweza kula chakula vizuri, sikuweza kutoka nje, nilishinda tu ndani mpaka baba akana niambia utaishi hivi mpaka lini? Kwa sababu mpaka tunafika ile 40 mimi sitoki nje, niko tu ndani. Yaani natafakari, yani ni kweli mama amefariki, na kila mmoja ananinyushia kidole kwamba mimi mama alianguka akapelekwa hospitali na pressure, sikwenda kumuona. Basi watu wanazungumza maneno, ndugu wanapokuja wanazungumza. Haya yalinipa wakati mgumu sana. Ana anasema sikuwa na namna zaidi ya kutulia nyumbani. Marafiki zangu walinipigia simu, wanaume wengi walinipigia simu. Ana, vipi? Mbona hatukuoni sasa hivi? Bwana njoo bwana, nimekumisi. Njoo bwana, hela tatizo gani? Bwana njoo, mimi nakupa hela. Lakini ndani ya moyo sikuwa na nguvu na ujasiri wowote kuweza kuendelea kuyaishi maisha ambayo nilijua haya yalikuwa ni chukizo kwa mamangu. Kuna marafiki walisema kwamba Ana siku hizi anajifanya eti amebadilika, tunamhesabia siku, lakini ukweli Kifo cha mama kilinibadilisha. Sitaki kuishi maisha ya uzinzi, sitaki tena kuendelea kuhangaika na wanaume. Nataka nitulie, niwe mwanamke kama mama alivyokuwa anapenda. Ndivyo ambavyo ilikuwa na nikaamua kuyaishi hayo. Ndugu zangu, hasa dada yangu, alifurahia mabadiliko yangu, akasema hakika unanifurahisha mdogo wangu. Familia iliweza kumsapoti na anasema basi tukafungua biashara. Anasema na biashara ambayo nilifungua ni biashara ya chakula. Anasema kuna picha za watu wanazo kuhusu maisha yangu. Kwa hiyo hata biashara mahali nilifungua watu walikuwa na skendo zangu nyingi kwamba sasa anataka aendelee kufanya biashara, sasa awahudumie watu chakula auze na mwili wake. Kwa hiyo maneno ya watu ilikuwa ni ngumu pia kuweza kupata wateja. Lakini dadangu alinitia moyo kwamba hawa watu mwisho wa siku wataelewa tu kwamba umebadilika kama ambavyo sisi tunakuamini wewe. Biashara ilikuwa ni ngumu sana kiukweli. Kuna wakati mwingine unaandaa chakula kizuri, lakini ndio hivyo wanakuja watu wachache labda ambao hawakufahamu. Lakini pia majirani pia na wengine wana biashara, mtu akija leo amekula, kesho tena harudi. Anaambiwa mwanamke huyu ana sifa hizi, alikuwa anajiuza. Historia nyuma iliendelea kuniumiza sana. Siku moja niliwahi mapema katika shughuli zangu za kazi kama kawaida, kwa sababu sina mambo mengine ambayo nafanya, ni biashara hii ya chakula ndio nayoitegemea. Nilifanya shughuli zangu na tukaandaa chakula, kilikuwa chakula kidogo tu, si kingi. Tumeandaa kulingana na vile wateja tunapata, lakini wateja hawakuja kwa muda. Lakini mida ya jioni jioni walikuja wateja, walikuja wengi kidogo, lakini walikuja kama kundi, na tukafurahi sana, na tukaandaa pale chakula, wakala chakula vizuri. Siku ile nikaifurahia sana. Hata niliporudi nyumbani nilimwambia dada, leo imekuwa siku nzuri sana, chakula kimekwisha. Dada alisema mambo yatabadilika, yatakaa vizuri. Siku ya pili ikafika, basi kama kawaida ni pilika pilika kwenda kujishughulisha na shughuli zetu kama kawaida. Ana anasema basi tukaandaa chakula. Siku haikuwa nzuri sana, wateja walikuja wachache, wakala chakula na kingine kikawa kimebaki. Niko na wenzangu ambao tunapeana tafu, tunasaidiana na kupeana chochote, na maanisha wafanya kazi. Wakaondoka na mimi mara zote ubaki wa mwisho. Kwa hiyo nipo katika pilika pilika nifunge basi na mimi mdogo mdogo nianze kurudi nyumbani. Nikiwa naendelea kufanya fanya shughuli zangu nifunge, nikaona mtu anagonga kwenye ile ofisi yetu. Anagonga na shangaa, nani anayegonga muda huu? Kwa sababu sio muda watu kuwa wanakuja kuja, kwa sababu ndio tunafunga biashara. Nikasikia mtu anagonga, lakini nikasema ni nani huyu? Ni nani huyu? Lakini nikatamani kuweza kumkaribisha usiku huu, ni nani na anataka nini? Kwa sababu sio muda watu kuja kupata chakula.